Bwana Baba Nasa Tandika, nilichokipenda kitu kimoja tu. Wamba ni watu wa boli kweli kweli. Unajua maeneo mengi Dar es Salaam kuna watu wengine sio watu wa boli. Unaona hapa watu wanaongea vitu vikubwa alafu una enjoy sana. Lakini kizuri ambacho kingine nimekifurahia hapa pia watu ni waungwana sana. Kudhihirisha hilo, wewe umekaa hapa, tunataka tuzungumze kuhusiana na mchezo pendwa, mchezo wa soka hususani klabu zetu kubwa kubwa mbili, Simba na Yanga. Wewe kwako tutakwenda kuzungumza kuhusu dirisha dogo lililofunguliwa na kufungwa hapo katikati. Tunazitazama Simba na Yanga ambazo na mashindano ya vilabu barani Afrika, wako watu wa makundi, Simba na mechi mbili mkononi, Yanga na mechi mbili mkononi. Kama mambo yatakuwa sawa sawa, kwa mara ya kwanza tutashuhudia robo finali timu mbili kutoka Tanzania. Swali kwako, jina lako ni nani? Lakini nataka uniambie kwa usajili uliofanywa dirisha dogo wa Simba na Yanga, kwa timu yako unayoipenda, unaona nini kuelekea klabu bingwa barani Afrika toa makundi? Karibu sana, jina lako nani?
Naitwa Lucas. Tano anajua jina hilo. Yaani mimi sina nickname.
Wewe ni Lucas tu.
Lucas.
Sawa sawa.
Ukiulizia Lucas unanipata.
Naam.
Kwa nazungumzia kwa upande wangu wa timu yangu ya Simba Sports.
Sawa sawa.
Tumefanya maingizo matatu.
Ndio.
Kiungo mkabaji, tumetia double striker wawili.
Ndio.
Jobe pamoja na Kobla. Kwa matakwa ya mwalimu. Mwalimu wetu tulimleta mwalimu baada ya ligi limeshaanza.
Ndio.
Akapewa timu, akacheza michezo baadhi, kuna kitu alikiona kwake kina feli. Akaomba uongozi, wamemuongezea anachokitaka. Hatutakuwa mtu wa kumlaumu sana kwa sababu tumemleta bado timu haijaitengeneza. Ndio maana hata matokeo tunayapata kwetu sisi anatustahili.
Sawa sawa sawa.
Sawa. Mwalimu aliyoandaa timu hayupo kwenye timu sasa hivi. Tunaye mwalimu ambaye tumemleta, timu inaendelea. Alichokiomba sisi tutampa kwa sababu anakuja nusu msimu. Alichokiomba tumempatia. Striker wawili, kazi umeiona uwanjani. Umemwona paa anapambana, kashaweka na goli mbili toka amekanyaga ardhi ya Tanzania. Si hatuna tatizo naye. Kobla anajitahidi pia. Tumemuona kadiri siku zinavyoenda, unaona muungano unaendelea kwenye timu yetu. Ndio maana unaona mwalimu alichokitaka tu tumempatia tu.
Tumepata. Sawa. Kwa hiyo nyinyi kwenye usajili wa dirisha dogo heko, si ndio?
Jambo zuri.
Hamna shida kwenye hilo eneo.
Hatuna shaka.
Hamumdai hapo Benchika, si ndio?
Benchika si hatumdai mpaka saizi.
Sawa sawa. Nataka tuende kwenye eneo la golikipa timu yako ya Simba, si ndio? Michezo hivi karibuni, mara leo utamwona kijana Al Salum, leo utamwona kaka mkubwa Aishi Manula, leo utamwona golikipa pro kutoka nchini Morocco Ayubu Lakredi. Mara hapa leo Meshaki Abel. Kwenye ile eneo watu wanahisi kama Simba haina golikipa namba moja. Sielewa? Sasa wewe nataka uniambie Simba haina golikipa namba moja kweli?
Mpira huwezi kucheza bila golikipa namba moja. Yaani siku unamuona mtu golini ndo kakamata namba moja.
Ah, okay.
Yaani lazima iwe first 11. Kwa hiyo lazima namba moja awepo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana unaona timu yetu sisi na magolikipa wote bora. Yaani hakuna golikipa mwenye atatoka Simba si ndio kupata namba kwenye kikosi cha kwanza kwenye ligi ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Hakuna.
Kwa hiyo nyinyi mna magolikipa.
Ndio maana tunamwambia Benchika leo unatoka na nani yani? Au unatoka na nguo gani golini? Uangalie timu yetu, tunaenda muita Ngoma nje, utamkuta Baba Sali, Kanuti. Midfield tunao sisi. Tunayo timu tunayo. Ndio maana unaona leo tunatoka na nani? Si hatutaki mchezaji kwamba leo golikipa akianza tu timu nje mmeshaanza kupiga kelele. Ah, nani kafanya nini? Leo ametoka na huyo, sisi tunashukuru. Tunacheza mechi inaisha, kesho akianza na mwingine, hatuna baya. Si matajiri wa magoli yetu. Tuna magolikipa watano.
Na Feruzi ndani hapo.
Paka Feruzi unamzungumzia wewe.
Kwa maana kwenye eneo la golikipa nyinyi fresh tu.
Tunao watano. Tanzania wani Manula anadeka national team, hata kama akikaa nje. National team anacheza.
Juzi kutoka kwenye AFCON juzi tu.
Alisalimu wanamjua Tanga kule.
Anafuta sana penalti kuliko chochote.
Wanajua hilo. Hussein Abeli KMC alikuwa first 11. Hata akitoka pale anacheza bado mechi. Ayubu pia goli mzuri tu. Kwa sisi tunao golikipa wazuri. Feruzi ndio maana unaona hatuna wasiwasi na hilo.
Kwa kwenye eneo la goalkeeping ushatolea ufafanuzi kwamba bwana nyinyi haijalishi nani anakaa, lakini kila mtu akikaa ni chuma vile vile, si ndio? Umeme juu ya umeme, si ndio manake?
Kwa sababu hamna golikipa asofungwa duniani. Kwa hiyo golikipa yoyote ni bora. Hata kama akipoteza mechi, golikipa yote ni bora. Hamna golikipa asofungwa.
Hata zile tano ni kawaida.
Kawaida kwenye football.
Ukiamka vibaya nakupata tu.
David De Gea akafungwa 11 penalti, hajacheza hata moja.
Na Sevilla ilikuwa na nani?
Ilikuwa na Villarreal.
Na Real Villarreal. Si ndio? 11.
11 akafungwa. Kwenye ligi kamaliza akafungwa goli 51. Kwenye ligi David De Gea.
De Gea huyo.
Sasa ukifungwa goli 5 ndo tumefungwa na Man City 6-0, kafungwa 7 na Liverpool De Gea.
Mpira kawaida, siku ukiakanyaga watu wanakuweka.
Ila kuna siku na wao watakanyaga.
Ndo mpira.
Na wao wakiakanyaga.
Kuna zamzamu kulia, usipolia leo utalia kesho kutwa.
Lakini sasa hivi zamu ya kwao, wajue hivyo kama sasa hivi nafuata kulia kwao. Msiba una kwao, si ndio?
Simba lazima uwepo.
Ah, msiba kwao umeisha.
Sema wenyewe wanatafutaga mchawi. Sisi tuliwatia chuma mbili, wakatafuta watu. Sijui nani, Juma Shabani sijui amefanya nini? Ah, mpira. Sisi tumefungwa tumerudi, sisi tumefungwa tano, tunabidi tukae tujue tunafanya nini. Hakuna mchawi yoyote kwenye timu yetu.
Sasa zile hatumtaki Mangungu, hatumtaki Murtaza. Si ndio zilianzia hapo mzee wangu?
Hizo situation zinakujaga, lakini baadaye watu wamekaa wameelewa. Wamekaa tu wameelewa kwamba hakuna, ni mpira. Maisha yanaendelea kama kawaida Msimbazi.
Bwana Chuma Clatous Chota Chama amerejea baada ya kuwa AFCON, baada ya kuwa ameondoka wakati fulani hapa Simba ikiwa kuna masuala ya kinidhamu, na amerudi michezo hii ya karibuni, Mashujaa, kuja Tabora, kuja hapa mwisho amekanda sana. Au sio? Nataka uniambie kiwango cha Clatous Chama mlikuwa mnakimiss na nini faida yake kuwepo kwenye kikosi cha Simba kwa sasa?
Huo ni ukubwa wetu kwanza Simba. Tumeshawahi kumfungia Jonas Mkude tukiwa tunaenda kwenye mechi muhimu ya kufuzu makundi. Aleta utovu wa nidhamu tukamfungia akacheza Saidi kama una kumbukumbu.
Ndemla.
Ndemla, na tukacheza tukashinda 4-0. Tukafuzu kwenda makundi, yeye hayupo. Clatous mkubwa Tanzania mkubwa, lakini sisi kwetu mdogo. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Clatous sisi ni mchezaji mkubwa Tanzania. Lakini sisi kwetu Simba ni mdogo, ndio maana tulimo Clatous kaa benchi. Utovu wa nidhamu amekaa. Kesi yake imeisha tukarudi. Hakuna doubt.
Okay.
Mali yetu Clatous.
Mali yenu ile. Ile mali ile.
Anasajiliwa sana yule afu hajawahi kucheza.
Anasajiliwa wapi?
Wewe mwenyewe unajua mwandishi.
Badugu, wanasema wapi?
Unajua mwandishi.
Ah, sasa ndio mimi tandika mbali ku. Amekusajiliwa mimi namjua mchezaji wa Simba siku zote.
Vipi she? Upo dunia gani?
Kasajiliwa wapi? Watu wa ujinga, watu wengine labda wako mbali hawajui ya mambo.
Ameshawahi kufuatwa paka Rwanda na rais wao.
Rwanda. Sio Zambia, hapo Rwanda.
Walimfuata Rwanda.
Wakamwambiaje?
Tunakuhitaji, akasema hapana. Yaani mimi nikirudi huko kuna sehemu naenda.
Tembo sau njia yake. Kwa sababu mimi nikirudi wapi hapo?
Kuna sehemu naenda. Ufalme wa mwamba uko wapi? Kwanza inaitwa mwamba wa Lusaka. Ufalme wake unajulikana wapi? Simba Sports.
Simba Sports, si ndio? Kwa hiyo kule amekataa kabisa.
Ah, kule hawezi.
Na kule kila siku anamtaka, si ndio?
Paka kesho kutwa.
Acha wewe.
Hata ukiamka usiku Chama gazeti tutakoma mtauni. Tutakoma kwanza siku mwamba kavaa jezi ya Yanga, tutakoma.
Na wewe unavyoona inaweza kutokea siku moja kwa leo.
Kwenye football inawezekana. Ngoja acheze, ataenda kula pensheni, ataenda kula hela kama Mkude.
Ah. Yaani huko atakuwa amestaafu, alafu kiinua mgongo enda kuchukua kule.
Atastaafu afu aende. Anaenda kuchukua kule. Ataenda tunawagea yule.
Kwa hiyo wasubiri.
Ngoja kwanza tumtumie, tuna shida naye kwanza.
Kwa muda gani wasubiri?
Bado tuna kazi naye.
Kuna miaka mingapi inabidi aende kubonda huku?
Tuna shida naye sisi yule.
Bado mnamhitaji yule.
Bado tunamhitaji. Muda ukifika si pensheni wanaenda kula Mkude, tumempeleka kala pensheni.
Mkiona sasa wa kustaafu.
Nani Bernard Morrison. Pensheni anakula afu anaenda kupumzika.
Kwa hiyo Chama
Nguvu tunataka tuzimalize sisi kwa Chama afu tuwape.
aye. Kwa nyinyi mnakwarua.
Na kwa ruo.
Alafu kule mnambia nendeni jamani anakuja huyo.
Nenda kale pensheni.
Chukua hela za kwao ondoke.
Yeye mwenyewe wenyewe wanajua, sema ndo viburi, kiburi, mtu analeta kiburi ana. Sisi tunaangalia wanetu.
Hivi ngoja tuzungumze ukweli mimi na wewe sasa. Chama Pacome, nani chuma? Nani wa moto?
Namkosea heshima mwamba.
Tumkosee heshima eh?
Unamkosea mambo aliyofanya nchi hii.
Ah, msimu huu usiende mambo, usiende historia.
Msimu huu. Sasa mwamba muda mwingi kakaa sana Eda.
Mambo ya historia tena. Ah, kwa haitakuwa sawa.
Tumemfungia, kwa hiyo huwezi kuleta mechi kibao hajacheza.
Okay.
Kwa hiyo kuleta competition bado.
So sawa.
Si ameanza juzi mechi ya nani? Kaanza na Mashujaa.
Kaza na Mashujaa, Tabora na Kafinya juzi.
Mechi ngapi?
3.
Amefanya nini?
Katengeneza magoli na kascore.
Mwamba ni mmoja Tanzania.
Mwamba.
Mmoja.
Bwana Mwamba ni mmoya.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine alitupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.